Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Hebu majina mawili.
Nicole Aishi Mbowe.
Hebu unachukuliaje hiki ambacho kimetendeka hapa?
Of course sio fair, sio vizuri. Sifurahishwi nayo.
Kwa nini hasa?
As I said pale mwanzoni, wanaotekwa, wanaopotezwa, wanaoumizwa ni raia wenzangu. Mimi kama mimi. Mimi ni Mtanzania halisi na wao pia ni Watanzania. Nyie kwa mfano nyie mna amani ndani ya nchi yenu kwa sasa? Kikweli hamna, na mnajua hilo. Basi tu.
Kwa hili lililotokea, mnapanga kuchukua hatua gani?
Mimi kama mimi sijawaza bado. Ndio kwanza limetokea, so
Kumbato la mwisho la baba yako mzazi ulisikiaje? Kwa sababu wakati baba anaondoka kwa kuita baba, baba afu tena kumkumbatia. Ulisikiaje ile hali ya kumkumbatia baba yako kwa mara ya mwisho?
Ninaumizwa sana. Ninaumizwa sana.
Lakini unafikiria kama familia sasa kwa hii hali iliyojitokea, unafikiria kufanya lolote?
Naam. Sijajua, ndio kwanza limetokea, kwa hiyo sijui.
Nini unaenda kufanya? Unawasiliana na wenzako au
Pengine sijajua bado, ndio kwanza imetokea my dear. Kwa hiyo nipe muda kidogo.
Unaitwa nani jina lako tena?
Nicole Aishi Mbowe. Nicole.
Nicole.
Nicole Aishi Mbowe.
Nicole, mmetokea nyumbani umefika hapo
Yes, ndio.
Ni wazee tupeshane basi tunakali kidogo na sisi.
Lakini sina mengine ya kusema jamani.
No.
Kwani kabla ya kuja hapa mmetokea wapi?
Yani, hebu tupe tu scenario kidogo.
Imetokea kwangu.
Umekutana naye mzee hapa au ilikuwaje?
Tulikutana tukaja. Asanteni.
Ni mtoto wa na tumezungumza naye na kumuuliza maswali mawili matatu. Je, anapanga kufanya hatua gani kwa sasa? Amesema bado hajatafakari chochote na hajui nini ambacho atakifanya kwa kipindi hiki ambacho baba yake amekamatwa. Wewe ni mzazi, imagine unapopata kumbato la binti yako kwa mara ya mwisho, mtoto wako, pale ambapo linapokuwa limetokea jambo ambalo lila kukugusa wewe kama mzazi mbele ya public. Baba yake amekamatwa mbele ya kadamnasi na watu ambao walikuwa ni waandishi wa habari haswa haswa. Mbowe alisema kwamba niko hapa kwa ajili ya kufanya kile ambacho kinawezekana hata kama nitakamatwa. Na mwanzo alishasema hata ikitokea nimefanyiwa nini, watu wasiache kuandamana. Amesema watu wataandamana. Salim Kikeke tuliona alimuuliza, je, utaandamana na nani? Akasema na nyinyi, kwa sababu na nyinyi pia ni wananchi, tutaandamana. Gari alilomkamata bila shaka mlifanikiwa kuweza kuliona, na tunataka kuona jitihada zaidi za Disho. Tunataka kufuatilia na kuona ni kipi hasa ambacho kinaendelea kutoka hapa maeneo ya Magomeni, Dar es Salaam. Naam, tunataka kufahamu na tunaendelea kuangalia. Naona Nicole ameambiwa ashuke kwenye pikipiki na naona Nicole anachukuliwa. Kuna kashikashi 1 2 3 hapa kwa ajili ya kuweza kumuondoa binti Nicole. Pia tumeona polisi walimfuata, nadhani ilikuwa ni nia ya kuweza kumkamata. Tunaona amekamatwa na gari hii imeandikwa gari iliyomkamata bila shaka ni hii hapa ambayo ni STM 15836, ndio gari ambayo imeweza kuondoka na Nicole. STM 15836 ndio gari ambayo imebeba mtoto wa Freeman Mbowe na kuondoka naye kutoka hapa eneo la Magomeni Mapipa, Dar es Salaam. Bado tunaendelea kukujuza hasa nini ambacho kinaendelea. Na gari iliyomkamata ndio hiyo unaiona inaondoka, Land Cruiser STM 15836, hiyo ndio imeondoka ikielekea uelekeo wa